Fanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunategemea ndani ya mwaka huu tutakuwa na vitanda vipya 610 ambavyo akina mama watalala na kutibiwa bila adha iliyokuwepo mwaka jana. Ndugu zangu, hiyo ni habari yenu, msipoitaka kuiandika basi Mungu atawahukumu siku ya mwisho. Lakini malizie tu kwa kushukuru sana kwa sababu tuko kwenye wilaya ya Temeke hapa. Tuna ujenzi ambao wiki ijayo nitaweka jiwe la msingi. Moja ya changamoto tuliyoipata katika wilaya kubwa kama hii yenye watu wengi ni pale ambapo wagonjwa wanapoenda hospitalini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hakuna huduma ya haraka. Nikisema huduma ya haraka maana yake naongelea emergency department. Anafika pale mtu anaumwa, anatakiwa kutibiwa haraka, inabidi apange foleni, aanze kujieleza kwa daktari, aanze kuulizwa kabila lake, aanze kuambiwa subiri uende kwenye maabara, atoke pale aambiwe subiri majibu, kaa hapo kwenye benchi. Mwisho wa siku hao watu wanapoteza maisha. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumefanya jitihada ambayo tunajifunza kutoka kwenu, na tayari nilimuita balozi wa Japani, nikaongea naye ofisini, nikamueleza changamoto nilionayo katika mkoa wangu. Balozi wa Japani akakubali, na hivi tunavyoongea tayari balozi wa Japani ameshanikabidhi zaidi ya dola 150,000 ambao naenda kuweka ujenzi katika hospitali ya Temeke. Jumatatu naweka jiwe la msingi. Ndugu zangu wa ITV, naomba waione. Kama hawataiona basi watakutana na Mungu pale mbinguni.
Nchi yangu Tanzania, mengi najivunia.